Yesa, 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 yesa. Karibu tena wapendwa wasikilizaji wa Radio Moria FM. Hapa tuko kuna na Twitch Mega S. Tuko mu emission Talent Pur. Eske uko deja tayari? Eske tunaweza anza emission yetu? Eske ushatia kuna na Twitch Mega S? Eske ushasikia ton yangu gisi niko naongea? Eh? Niko na technicien Papi. Technicien iko na tourner matouche pale. Anagusaka 1000 touches par seconde. Émission ya kupromouvoir ba artiste gospel, profane na wengine bote. Donc hapa ni zero souci, hapa ni kusonga mbele, mwendo wa nini farasi. Tuko mbio sana kabisa. Minjo Nel Neddy mu émission Talent Pur. Big up sana kwa Apotre Mosca Songo. Big up sana kwa Kenny. Eh? Uko wanipata pale kwako mimi nayoa. Ba auditeur yangu, ba auditrice wote ba Radio Moria FM. Mimi nasema sali. Uko Kadutu, uko Ibanda, uko Bagira. Est-ce que ushatia kuna chupo Mega S? Uko Rwanda, uko Kamembe, uko Nyamasheke, uko Bugarama, eske ushanipata pale? Reka mbasuhuze namwe mu rurimi rwacu rw'Ikinyarwanda. Ndavuze ati ndabasuhuje kwere kabisa ku bice 98.8. So aha ngaha ndi kumwe namwe. Ese muri kunyumva mu by'ukuri? Nyandikira message kuri 0785378490, 0785378490. Hano turi kuri Moria FM ku bice 98.8 Mega S. Hano kabisa n'umuriro. Ese uri kunyumva? Eske uko unanipata bien? Hein? Nisha partager deja link kwa mtafata emission live. Bebako ku TikTok, bebako ku Instagram, bebako ku YouTube, bebako ku Facebook. Nisha partager deja link ya mtafata ko emission ko live kabisa hapa mu Radio Moria FM. Ni Nel Neddy, hein? Ni Nel Neddy. Utanikia ku 078 53 78 490, 078 53 78 490 ku WhatsApp tu. Tuko tuko recevoir ba invité yetu. Niko na Grand Star wa Bukavu. Hivi ushasikia buro ni nani uli? Ni nani uli? Chunga utamsikia. Niambia hamtakuwa desi. Hapa niko Moria FM. Kuna Nuit Point Mega S. Kwa sikia butamu. Est-ce qu'on unasikia ibiti ya yake? Ndio matengenezaka ibiti. Technicien wangu Papi tanilansia mo nyimbo moya kisha nirudie ni recevoir invité wangu juu twende mbele juu niko na bya mingi kabisa, niko na habari za mingi za kutangaza leo. Leo utaongea bya mingi sana. Nilansia mo nyimbo moya kisha turudie na njo recevoir invité wetu wa leo kuna 98 Mega S.
Aujourd'hui c'est vendredi, aujourd'hui c'est vendredi. Suivez l'émission Talent Pur à 12h juste avec Nel Neddy. Wow.
Napendaga sana kusikia emission yetu Talent Pur kwenye Radio Moria FM na mtangazaji wetu mtoto wetu wa Bukavu Nel Neddy.
Emission Talent Pur ya Nel Neddy nona Twitch Point Mega S.
Tusikose kufuata.
Emission Talent Pur inatanza. Eske utakosa?
Yap, yap, yap. Ni mtoto wenu Kenny Beta Beat toka Bukavu. Napendaga sana kusikia emission yetu Talent Pur kwenye Radio Moria FM na mtangazaji wetu mtoto wetu wa Bukavu Nel Neddy.
Emission Talent Pur ya Nel Neddy nona Twitch Point Mega S.
Tusikose kufuata.
Emission Talent Pur inatanza. Eske utakosa?
Ile ni nyimbo ya invité wetu wa leo. Hamtaisikia yote saa hii juu angalia atatuambia mengi zaidi juu ya ile nyimbo kwa sikia pale background kabisa. Hapa ni mimi ni Nel Neddy, acha tumpokee invité wetu wa leo. Karibu sana bro.
Starehe yo Eric Son, Tayari nishapewa nafasi, subiri niwaoneshe kipaji. Ona leo niko hapa redioni, kazi yangu ni kuwapa burudani ili nyote kwa pamoja mfurahi.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Chachagua mimi kufanya mziki, uendekeshe kawa yangu riziki, pia nataka kufurahisha shabiki.
Uh-huh. Uh-huh.
Ya.
Yalla. Ile ni sauti ya Eric Son iko na rapuka. Donc haiko kurapa tu ya kawaida, eh? Ile inapakiwa mafuta ya Mungu. Ile ni rap ya Kikristo ile. Eh, unaona? Eric, karibu sana mon cher.
Ah, starehe.
Hapa tuko mu émission Talent Pur. Kuna tuipo Mega S mu studio ya Moria FM, unapaona?
Ah, kuko bien kabisa, najisi kama niko peponi.
Da, ushana mbinguni kimoya limoya na limoya.
Tayari.
Eric Son iko deja mu studio live kabisa. Bebako ku réseaux sociaux, bebako ku YouTube, bebako ku TikTok, bebako ku Facebook page. Mko watufata kabisa tano juu ya tano kabisa. Mimi nasema sali na Eric iko hapa nataka tuambia mengi kuhusu kariera yake muzikali. Eric, tuambie Eric ni mtu gani? Eric njoo nani eh? En fait.
Ah, Eric ni mtu mwevi kiana, mwevi mpambanaji. Ah, tunaamini kwa vitu vyetu tunafanyaka.
Ndio.
So, niko artiste musicien.
Ndio.
Aussi najitahidi kucheza
Kucheza dance.
dance tu.
Anakuwa danser aussi.
Ndio.
Utatupatia kapela na kudanse kidogo.
Beba nahitaji ni bacheze bananifollow ku TikTok. Menjo Eric Son tajiri wa afya. Ah, burudani ziko kule kabisa.
Eric Son, first of all, unapendeza.
Ah, merci.
Ba auditeur yangu wako wananikia message si ule tipa anapendeza danje.
Merci.
Asiko boga.
Ah, weishe kabisa.
Huyu anapakaliwa mafuta ya Mungu, ni artiste wetu wa leo, ni invité wetu wa leo, iko très spécial kabisa. Eric Son, tuambie uko artiste chanteur depuis wakati gani?
Za. Ndio. Ah, depuis 2020.
Depuis 2020.
Ndio.
Donc hivi ushakuwa na 4 ans déjà.
4 ans. Yes.
Mwai 4 ans ya carrière yoko na mene. Nini ya spécial ye ushapata mu carrière yako? Ya spécial.
Ah, kitu ya spécial, sema sitakuwa muongo. Hakuna ya spécial, sema tu sifa na wakati tunaanza tulikuwa tunalipa mabitu ya mastudio, ma video be, kwa leo ka changement kashaonekana, beba na aminia kipaji, wana tusapoti kidogo kidogo, sema haiko saa zamani.
Ndio.
Lakini mimi naaminia kule mbele tu tutaona tuko tunapanda.
Donc tuseme kama uko na sponsor mko na kusaidia.
Bo, sina sponsor me niko nyona batu bengi wananisaidia, mtu anaweza nifanyia mchango wa kitu fulani. Sasa kisi miezi kuwa na prepare clip, naandika ku statut ama naandika tu ku statut, mwenye atakuwa intéressé, mwenye atakuwa na moyo mwema ananipigia, ananipatia hata madogo, tunaangalia kisa kusogeza kazi mbele.
Ndio. Ndio. Asante sana. Eric Son anatuambia kama au moins hivi par rapport na juzi.
Ndio
Au moins hivi par rapport na gisi alianzaka.
gisi nilianzaka kidogo, respect tuko naiona.
Ava hatuongelea muziki yako. Mu hivi tuko mu fin d'année hivi.
Ndio.
Mwingine senka iko mbele. Eric Son atakuwa mtu gani? Uko ajiona mu vision gani mu demi, donc tuseme mu 2000, mu 2030 uko ajiona mu vision gani wewe Eric Son?
Ah, bo vision yangu niko naona kule mbele, kule mbele kwa muziki itaanza nilipa gisi mimi napenda. Kule mbele ndatimiza vya trop benye biko mwa akili yangu. Niko najiona tu ndakuwa wa danger juu niko na bose sana na kazi ziko zinaenda. Bo sema tu tunasubiri muda wa Bwana.
Nasubiri muda wa Bwana.
Yeah.
Eric Son, depuis 2020 mpaka leo. Depuis 2020 mpaka leo. Ushakuwa na nyimbo ngapi?
Kwa leo nishakuwa na 20 chansons.
20?
Ndio.
Mukatra ushakuwa na 20?
Ndio, 20.
Mboko na makuta sana mzee.
Hapana. Bo kama ilifika mimi zile vya chanson, hii siku niko préparer album.
Ndio. Kwa préparer album.
Ndio, bientôt ndailancer. Make mwisho tu ya mwaka.
Acha tuanzie directement pale kwa albumu yoko na préparer.
Ndio.
Ile album isha malizika wala ingali mu studio, haya projet haziyatoka?
Kwa sasa ishamalizika, nishakuwa nayo. Ni mipango yangu sasa ni posti sasa, nitayarishe batu ni bastue siku fulani mimi na poste. Yeah.
Album yako iko na titre gani?
Titre ya albumu inaitwa Tujikaze.
Tujikaze.
Yeah.
Album iko na combien de chansons, iko na titre ngapi?
Iko na 7 chansons.
7 EP.
EP.
Ile album iko na 7 titres.
Ndio.
Producteur gani malitengeneza?
Mbele ya yote kwanza mimi namsalimu brother wangu Kenny.
Ndio. Kenny Beta Beats.
Kenny Beta Beats. Siku hizi anajiita mwalimu.
Mr. Mabits.
Mr. Mabits kabisa, big up sana kwenye uko unanifuata vraiment, kazi yako niko naiona. Ni mtu mwenye anatumika bien sana, maana iko parmi ya ba DJ mu Bukavu kufanya kazi ya bien, anagonga beat ya bien, so ya bien. Mtu alikuwa pale kabisa ni raha.
Sunajua ba producteur ba hapa Bukavu wa mingi.
Ndio, najua ba trop.
Niambie bawili bonapendaka kuzidia bengine.
Kuzidia bengine?
Bawili bonapendaka sana kuzidia bengine.
Wa kwanza ni Kenny.
Ndio wa kwanza.
Ndio wa kwanza.
Maki matakwambia se hii trophée tutaipatia producteur mumoya. Utazipatia kwa Kenny.
Ndio, wa kwanza ni Kenny.
Wa pili?
Wa pili majina yanachanganyisha hapo, unataka nigombanisha.
No, niambie tu.
Bo, wa pili mimi naweza patia Bush Boy.
Bush Boy.
Bo, ko bengine venye banasikilikana na banajitahidi, lakini niko na mimi naaminia.
Ndio bale bawili.
Bale Na Bush Boy.
Kenny na Bush Boy. Wapendwa wasikilizaji wa Radio Moria, Eric Son anasema ke parmi ba producteur bapa Bukavu wote anapenda tu Kenny na Bush Boy. Kenny tulikuwa naye la fois passée mwe émission yetu, alituambia kama yeye hapendake kazi za Bush Boy na Bush Boy hapendake kazi za Kenny. Kwa sasa wewe mnatumikaka na Kenny, unawapenda wote wawili. Ile kwanza unasikia jinsi Kenny alisema kama hapendake kazi za Bush Boy parce que Bush Boy anajionaka sana, anajishawa yulu, na Bush Boy ase hapendake kazi ya Kenny, sijui ase hayo tumika. We ile kitu iko pale mabale batu bawili ba producteur bawili na wewe unabapendaka, utezi sikia wala utezi ongea nini kuhusu ile?
Ya kuongea pale mbo. Sasa si mbo mie kungambo yangu najua kisi mnaaminia na najua kisi mnabisikiaka, sema kila mtu anakuwaka na yake mawazo na kila mtu anakuwa na kisi anasikia mwenzake. Mbo malgré vile bien bro Kenny alisemaka, mbo sema anaweza kuwa anajuaziaka, anaweza kuwa anajipandishaka iko maki kujifanya fanya, lakini anajuaka, anajua jitahidi. Me wa kwanza mie ni Kenny.
Ni Kenny. Bon, ili acha tuisote kwa kidogo turudie kwa albumu yako na préparer.
Ndio.
Est-ce que unaweza tupatia ma titre zile sept titres zisiko kwa ile EP, titre tu utuambie ma titre comme ça. Ba auditeur baanze jipréparer ke kuko kitu iko naandaliwa ye tunapaswa pata mai masiku.
Yeah. Titre ya kwanza ndio inabeba nani jina ya albumu yote.
Ndio.
Inaitwa Tujikaze. Maana tujikaze tutaweza.
Tujikaze tutaweza.
Yeah. Titre ya pili inaitwa Mwaka Bonane. Ni nyimbo yenye tulitia tu juu Isha kuwa mwisho wa mwaka, ifo tuna profite kuilancer watu wanasikia.
Ndio.
Titre ya tatu inaitwa Maisha.
Maisha.
Ya titre ya tatu. Ya ine inaitwa Nishafika. Ya tano inaitwa Goshari. Ya sita ni Freestyle. Njo wananiita.
Simba.
Wananiita Erickson.
Ah.
Yaani mtani nikipita mashabiki wananifuata na siku hizi wananiita Erickson. Kila sehemu nikifika mademu wanashoboka wote wanamtaka Erickson.
Erickson.
Angu sina pupa, nikitaka mimi napata jina mama ndo amenipa Erickson. Oya, kama unanipenda ndafurahi ukisema yangu jina.
Mbo pale kuko moto. Pale kuko moto kabisa.
Yes.
Tushasikia matitre za Erickson
Yeah.
za EP yeko natayarisha kutupatia mwi masiku.
Yes.
Erickson, leo nafika hapa kwa Radio Moria. Uko na projet moya hivi
Yeah.
yeiko out, donc yeiko kwa réseaux sociaux iko na trend sana. Ukasema bora nibebe na kumoria comme ça ba auditeur ba fan. Est-ce que hii nyimbo ni ya Erickson? Est-ce que hii sauti vraiment hawakuimixe sana wala ni ya mwingine mtu ndio alikuwa anakuja tuambia hapo ku unaona pale.
Okay.
Uko tayari?
Yeah, niko tayari.
Technicien wangu Aminza Papi najua uko naye tayari comme ça tunaanza kabisa. Tunaenda pamoja.
Yeah.
Pamoja kabisa.
Yeah.
Twende.
Okay, twende.
Ndio.
Eyo Erickson, tajiri wa afya. Yeah. Sikia jinsi niko mimi nachana, hadi wapinzani washaanza niogopa. Sikia nikiflow, pesa zangu zinakaza, siku hizi niko makali tofauti na jana. Wakija na maneno, mimi nakuja na vitendo. We mwalimu, mimi ndo mwenye masomo. Tatizo lako unapenda majigamo, mimi sio mweza kujua. Kwenye kila kitu babo nikumbuke. Adui zangu wanataka mimi nishuke, niaibike, nzaraulike, ila baba wezi acha niteseke. Tuna kitu ila tunaishi fresh, tuko mbali na wenye chuki, hatutaki kesi. Mtani kwetu shie tunaishi peace, na ukiwa karibu yetu hauna stress. Minjo tajiri wa afya, kama ujauliza kaduto takwambia. Sina muda mwingi wa kujitambulisha, ila vitendo vyangu vitakujulisha. Hii maisha bila maadui tusingeongeza juhudi, tuko na shindana nyea munikuti, mimi nazidi kuongeza spidi, niko tofauti na zamani. Siku hizi mimi sifosi urafiki, usijiswali kwa nini siku hizi sikupi salamu. Kwanza ujiswali kwa nini siku hizi hunipi mambo ya bifu, mimi siwezi. Unanifaki ila jua ipo siku tanitaji. Mimi sicheki na washenzi wanashindwa nipa moyo, wananipa njo matusi. Hata uje na nyundo ya kilo kiasi gani, mi hawezi kunivunja moyo. Nimepitia vikwazo vingi uko njiani, so sitishiki na vyako madogo. Wanapanda tu kidogo, wanaanza tuvimbia. Ni akili za kitoto ndizo zinawasumbua. Usiniulize kuhusu vyao, sitakunipondemu. Walijifanya ni wababe, ila maisha kawaponda. Ukisikia mimi nafanya kosa, manake kuko benye bilituma. Kwenye dunia vitu vingi vinakwaza, muda mwingine tunashindwa vumilia. Kuna watu ambao ukiwanyenyekea basi mbele yako wanavimba, na kitu wanatakiwa kujua kwenye mazoea kuna mipaka. Unaweza naona kwamba sina maana, ila kuna watu ambao wananihitaji sana. Unaweza naona mimi mjinga, ila sehemu zingine watakwambia mimi mjanja. Kwenye game nilianza kama utani, ona leo wananiita kiongozi. Sitaki bifu na fulani, ila naona kama vile nanifosi. Ila kuna muda ambao najiswali, je, kwenye hii hali kitongoza demu hivi atakubali?
Yes.
Maana mapenzi ya leo ni tofauti na zamani. Kama huna pesa kwa binti huna samani, kakuchiti kakufaa kisababu huna mali.
Kwa na pesa uone vile atakujali. Unalia demu wako kama yai, kumbe akina fulani wanamkulia kwa chini.
Ya la la.
Hawezi kutuliza mwanamke kama huna hela, ni ngumu sana yeye kukuelewa. Kwa na pesa uone vile atavyopenda.
Tuachie pale, tuachie pale.
Kuishi na mke sio kesi, ukiwa na pesa kila kitu kiko fresh. Ndio maana usiniulize kuhusu kuoa, kwa sababu mimi najua ipo siku mimi nitaoa, ila bado sijawaza. Muda unakwenda pia na siku zinakwenda, mipango tunapanga ila bado haijatimia. Huku kwetu ni balaa, wanasiasa mali zote wanapora, wananchi wanakufa na njaa, na kama huna pesa huna sheria. Yeah.
Da, da, da. Mimi nilikuwa nishakata pumuzi deja. Donc nilikuwa
C'est vendredi, aujourd'hui c'est vendredi. Suivez l'émission Talent Pur à 12h juste avec Nel Neddy.
Ni mtoto wenu Kenny Beta Beat toka Bukavu.
Wow.
Napendaga sana kusikia emission yetu Talent Pur kwenye Radio Moria FM na mtangazaji wetu mtoto wetu wa Bukavu Nel Neddy.
Wakati wa kufuata emission Talent Pur ya Nel Neddy nona Twitch Boy Mega S.
Tusikose kufanya.
Emission Talent Pur inatanza.
kabisa tulikuwa na Eric Son anatuimbia vya mingi sana.
Yeah.
Mimi nilikuwa nishakata pumuzi, nilikuwa namfuatilia mimi kuimba, mimi nikatokea munjia nikasema ya la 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 la. Ni matata. Eric Son unajua imba wa?
Merci.
Eric Son, niambie pourquoi uliweza fanya style mbili kulimoya. Ukafanya gospel ukiingia na profane. Niambie.
Kama ilitokea mimi nawaza vile ni juu mbo wakati zamani nilianziaka nyimbo za kidunia.
Ndio.
Ukifuatilia chanzo zangu za zamani za kidunia, lakini nikakiaona huku mbele hii ni kazi na kipaji Mungu ndiye alitupatia hayo. So kukuwa naimba juu ufurahishe pamoja, uimbe vya machili vya wapi wapi, sometimes il faut kuikala nafasi moja unaimbia Mungu, ile nayo ni pa kubwa na inaweza kusaidia unasogea mbele juu sometimes kurudishia Mungu shukrani zake, kumwambia asante kwa vyote venye iko nafanya na vyote venye anaendelea kufanya. Yeah.
Hiyo limba hapa ni ya profane.
Yeah, freestyle.
Ni freestyle ya profane. Kisha ile ya gospel iko deja ku YouTube.
Yeah.
Iko deja ku YouTube ama bado?
Bado. Bado si ya post.
Unatayarisha kutia wakati gani en fait? Wala nayo iko mwa ile EP uko natayarisha?
Ndio nayo iko ndani. Nayo iko ndani kabisa.
Itakuya avant ama vyote vitatokea limoya?
Vyote nilimua nikisha posti. Bado sasa banaenda na kamatia ku YouTube.
Pale pale ku YouTube.
Yeah.
Ukiingia ku YouTube ya Eric Son utampata pale, utapata projet zake za mingi.
Yeah.
Uanze jiabonner. Donc unaanza jiabonner pale comme ça uko vile unajiwekea akiba pale.
Kabisa.
Nyimbo ya kwanza inafika, notification inakufikia isha make wewe utakuwa wa kwanza. Zile matrophées banapanaka za bafana ya kwanza banaangalia projet ku YouTube, wewe utakuwa unaipata.
Yeah.
Unajiabonner tu, nyimbo inafika, wewe wa kwanza kuiona. Ingine inafika ku plateforme za Eric Son. Eric Son anatumikisha plateforme gani na gani apart YouTube?
Kabisa. Kote ya kwangu mbo natumikisha Instagram, natumikishaka TikTok, Facebook.
Instagram. Ndio.
Ile tu niwe mkweli, ile tu vingine niko na biwazia, lakini saa hii hapana. Siwezi sema bongo kama niko ku Twitter, niko kuzingine, Vile kwanza.
Uko na biwazia pole pole, maki kila kitu uko na kipanga pole pole.
Pole pole. Ndio.
Bafana yetu, bafana ya Maria FM, bafana ya émission Talent Pur, bafana yangu mi peke Nel Neddy, mina balomba huruma ya mingi sana na mecho ya huruma sana niko na bangalia hivi. Mwingie ku YouTube ya kakangu Eric Son, mutajiabonner ku TikTok, mutajiabonner ku Instagram, mutajiabonner ku Facebook page, mutajiabonner.
Yeah.
Itakuwa baraka sana na abarikiwe, eh?
Eric Son tajiri wa afya. Maana ukishaandika Eric Son unaandika tajiri wa afya.
Ukijiabonner kwake najua unakuwa na afya ya mingi sana.
Yeah, kabisa.
Unaona, baki unakuwa na afya. Eric Son, tuendelee.
Yeah.
Tuko Talent Pur. Comment unaweza découvrir que Talent Pur inakuwa kumoria?
Wakati nilijuaka ilikuwa wakati niko ku YouTube.
Ndio.
Ikapita wakati tujo kama sina vya kufanya tu mimi hapo mitandao mnaanza angalia ma video za benzangu na ma video mbalimbali.
Ndio.
Ikafika hatua mimi naangukia kwa link. Nikafika hatua mimi naangukia kwa ile video nikaona Kenny Uko na muoji na nikaona mavideo za mingi mingi.
Ndio.
Nikauliza Kenny, eske studio ni ya wapi? Mbona ya hii studio ni wapi?
Ah, Kenny njo mulionaka?
Mbona naona video yako ku YouTube uko mu studio fulani hivi, sasa sie una Bukavu yote depo mimi nakuwaka. Kenny akanambia mbona ni studio inapatikana hapa ku poste. Nikamwambia mbona mimi nafurahia, mimi naweza penda un jour nifike hapa.
Ndio.
Akanioriente kila kitu, akaniambia gisi mimi naweza fanya. Ya, na ndio maana leo niko humu.
Njo kadema hapa.
Yes.
Asante sana. Na we kama uko artiste unapenda uingie ku media ya Moria, utatucontacte juste ku 078 53 78 490 ku WhatsApp, plus 250 78 53 78 490.
Yeah.
Pale utanicontacte mie Nel Neddy, utanlomba programme, unakuya mu émission Talent Pur hapa ku Moria FM. Eric Son, tuuzie na wewe.
Yeah.
Uko artiste.
Ndio.
Na hapa Bukavu tuko na baartiste ba mingi apare wewe.
Ndio.
Nipatie baartiste bawili mu gospel be unapendaka miziki zabo na be unaweza sikia nyimbo nasema vraiment hata na mimi ndezi imite huyu. Na bengine bawili ba profane be unapendaka donc.
Yeah. Yeah. Bo kote ya gospel mimi napendaka Ali Best. Ni msanii wa Kadutu, anaimba R&B.
Ndio.
Vraiment kazi zake zinanifurahisha sana. Alafu mimi napendaka mwingine mwalimbaka Aime Rumushige. Ule mwalimba Aime Rumushige we mbo ni Anaimba mashi.
Anaimba mashi. Ule mimi namjua, niko na programu yake, atakuya ku émission la fois semaine prochaine, atakuwa iko hapa kabisa kwa Radio Moria.
Yeah.
Bafane mkuwe tayari, ule ni grand star, eh? Ni grand star. Utingie mu profane, oui.
Profane. Mbo wa kwanza ni Afande Red.
Afande.
Wa pili Afande Police. Njo batu benye na mie minafataka sana kushinda bengine mwe Bukavu.
Ndio unapendaka sana kuzidia wengine huko Bukavu.
Ndio.
Si ni fois unapita fasi unakutana bako nagombana bo bawili.
Yeah.
Utezi achanisha nani? Utezi ingia kote gani?
Napasha tu waambia mwachane.
No, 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 no. Haiko ile. Donc pale uko tu obligé ukwe kungambo ya mmoja. Utezi ingia kwa nani?
Hakuna gisi unaweza ona watu yuko gombana unabachanisha tu bila kuingia mkokotea mtu.
No, uko mwanaka wanapiga ngumi hapa hivi. Licho naruka. Mako mfo unasaidia mmoja.
Pale ni mkweli. Mimi zienda upande wa Afande Police.
Police.
Yeah.
Mwambie kitu.
Bro wangu pale kwenye huko uko nisikia. Mimi nakufikishia tu salamu na nashukuru sana kwa support yako. Yeah, hayo tu.
Hapa tuko na malizana na we kabisa hapa hivi.
Yeah.
Tuko na malizana na we comme ça ni accueillir mwingine invité mwaiko à l'étranger.
Ndio. Okay.
Ambia kitu area ya Bukavu. Ambia kitu ba artiste ya gospel ba huku kwetu Bukavu.
Yeah. Yeah.
Ambia ba artiste défaut ye iko juu basi évoluer.
Yeah.
Bambie na avantage inawezi kuwa bakievoluer. Sijui kama unanielewa pale.
Mimi nakuelewa.
Tunaenda.
Message ya kubafikishia ni kubyote viko nafanya, kazi zote ziko wanafanya. Mimi nawaambia tu bakazane, bajikaze, bakwe bakuraje, kubose sana.
Ndio. Ndio.
Basikuwe unaweza tosha hit leo inatuma unakuwa mvivu, unaanza juazia, haiko bien.
Ndio.
Tubose sana.
Ndio.
Na ya kule mbele tutafikia malengo juu kabisa, niko na mabadiliko mu area ya Bukavu. Na usi kitu kingine kinaweza tuvunja moyo kuona YouTube ya Bukavu ya Mkongo tu, mimi nasikia ya Mkongo inalipa bamoya sote bakienda fungulishia fasi zingine, lakini mimi naweza sema naweza penda muziki ya huku Bukavu iko nalipa.
Ndio.
Maana YouTube ya kwetu iko nalipa juu shie tunaanza jua kupartager malinke kutosha manini, lakini unatia njo utapiga ma views utafatiwa, lakini hakuna vya utaganye. Sasa mbo kungambo yangu sia yuaka tunakuwa tunafeli wapi?
Ile unasema kabla ujana mbali, ile unasema pale, kama acha ni profite ku informer na bengine bebako na ile problème ya vile.
Yeah. Yeah.
Kama uko na YouTube yenye uliweza fungulia huko kwetu Bukavu en fait.
Yeah.
Huko kwetu Bukavu hatuko accessible ku monétisation ku plateforme zote.
Ndio.
Donc kama uko artiste uko na YouTube yenye uliweza fungulia huko na matakwambia ufungule tena mope, itakuwa ni kuvunja juu itezi kuvunja juu kulianziaka kisha kushafika kisha urudile tena nyuma, ile itezi kuvunja sana.
Yeah. Yeah. Ndio.
Ye utafanya tu kamata bic na papier, nikwambie numéro utaandika, kisha utakuwa icontacte, itakusaidia comme ça na wewe YouTube yako inakuwa accessible ku monétisation. Plus 250 78 53 78 490, plus 250 78 53 78 490. Ukicontacte ile numéro kwa WhatsApp itakuelekeza kisi utafanya comme ça na wewe YouTube yako inakuwa monétisée, wala TikTok na plateforme zote zingine unakuwa monétisé. Na ile émission itakuwa nafanyika hapa, itafanyika hapa par deuxième partie yayo itafanyika mardi prochain.
Yeah.
Maka ndaiongelea zaidi comme ça ba artiste basikilie pale na baelewe qu'est-ce qu'il faut faire pour que na shit tu évolue au fait, tukuwe na gagner makuta.
Kabisa. Tuko na gagner.
Okay, tuendelee.
Na aussi ingine kubasania au kubukavu, kitu kingine mbo kusema kweli muziki ya Bukavu hailipaki, haiko inalipa.
Ndio. Ndio.
Sasa mbo msanii wa kujua ajipate inakuwaka kama atafaa ma marketing ma publicité bya kutoshia mave manini njo kawaida ya kubukavu.
Ndio.
Basi njo maki kosa sina malipo yake ile.
Ndio.
Bai kama hakuna show, hakuna bya kuimbia ba député nani hii bya ma marketing, hakuna makuta.
Maki hakuna makuta.
Maana kama ni msanii ba mingi sana ndio unaonaka wanazaraulika kuba, unaona mafasi fulani za ovyo ovyo, ile yote inakuwaka ina dépendre na bila.
Ndio.
Lakini selo conseil mimi naweza ambia mwenzangu msanii, kama unafanyaka art huko hailipi yoyote. Sasa poke una juu tunafanya art tunaipendaka kwanza. Sasa poke uko unafanya vitu vya unapendaka, il faut kuwe na kamwae kingine ka pembeni kekatezi kutuma unafanya bile vya unapendaka. Juu kila mtu anakuwa na vya anapendaka. Sasa ukuwe kama na ka business kinye kanaweza kupatia franga juu unani utie renfort côté ya art.
Ndio.
Na utaendelea na mpaka siku utafika ile kipindi Mungu anabarikia, na sisi tunaanza ona matunda haya, una nani unavuna.
Ndio.
Lakini mwanzo wa kuzaraulika sagisi benye tuko naona juu baki kuona sagisi, ukiona msanii kwa nalobana mvula iko apite kwa lobana mvula, ile ni poutre.
Ndio.
Ukiona msanii musagisi bomageto wa chini chini, ile ni poutre. Make ko vitu benye msanii hawezi onekana kujua ile inatumaka bafane hata walikuwa nakupenda wanaanza kushushia heshima, banaanza kusema mubaya, ile kabisa ni poutre. Kuwe msanii moko anifata, kama unapenda ufanye kazi yako bien, tafuta business tu ya kufanya, na kama uko nayo ni sawa, juu uko wenye biko nayo, ko wenye biko nayo bibi najua bibi banajitumaka, unaona kwa jituma mkazi fulani na usi anafanyaka art ile inasaidia sana, kila siku uko en forme, uko en ligne, kila kitu una vala bien, noko natia renfort ku muziki na hakuna mata kuzarau juu uko unafanya kazi.
Ndio.
Yeah.
Ouf. Ambia si bafana kwa quelque chose comme ça tuachana na wewe.
Mi kitu kia kuambia bafani yangu, kwanza mimi nashukuru kwa support yenu. Kama leo ningali na kazana mwe muziki, ni support ya bafani, baliniunga mkono, balifurahia kazi yangu, na kwa wenye banapendaka tu bakona na bipya kila siku. Vraiment merci sana, na aussi muendelee kuniunga mkono.
Hapa bientôt tutapublier video ya Gamos.
Ndio.
Mujitayarishe tu mukwe mkao wa kula. Bake mkwe tayari. Na aussi tutapublier albumu niko na ilance hapa récemment, make bakwe tu tayari. Na aussi mnashukuru sana kwa support yabo, bananifata sana na nona ma commentaire zabo malgré sijibi yake, lakini nonaka na lakini nafurahi tu sana, ni profite kubambia tu merci, asante sana.
Jua nini habajibu yake?
Kote ya kubajibia bo ile tu itakuwa yangu, lakini ko mnajibiaka na ko sijibiaka. Sasa si mfano mtu anaweza tia mkommentaire kwangu hata andika anatia tu stick, eh? Ile kama mimi siwezi jibia. Mais mwataniandikia tu vitu fulani vya bien tu vyenye vitani convaincre, ndamujibia, ndamwandikia asante na vingine, lakini akitia stick pale mbo ni kasapoti tu, lakini aisezi jibia.
Ndio.
Yeah.
Erickson, tuko namaliza na wewe kabisa hivi, tukuachia kabisa virgule ku emission yangu mimi na wewe ya sai, lakini je crois haitakuwa njo ya mwisho unazogelea radio ya Moria.
Yeah. Yeah.
Ce que je peux dire que courage.
Ah, merci sana.
Courage sana, uko na kazi za bien, unajituma sana pale muziki, niliona uko na kazi ingine unajituma sana.
Yeah. Ndio.
Ni kitu ye bengine ba artiste banaweza imiter.
Yeah, kabisa.
Kama uko artiste haiko mzuri ubakie tu mkitanda wala wabakie tu kwa zerera mtaani tu, batakuzarau nyinyi mnatumaka art yetu inashuka chini.
No. No. Ndio.
Orke pa artiste ni mtu mwenye iko na thamani kubwa sana.
Sana.
Artiste ni mtu mwenye watu wanapashwa heshimia sana kabisa.
Sana. Ndio.
Sasa ukianza jizaraulisha we peke, na shi utatuzaraulisha, na shi tuko ba artiste, na shi utatuzaraulisha.
Yeah. Yeah, kabisa.
Utazaraulisha Moria, utazaraulisha Talent Pur, émission yangu imenatasha kila mardi na vendredi. Una comprendre?
Yeah.
So ni kitu ya maana sana artiste akiamka asubuhi aende pambana, atafute kazi, atafute makuta ya kumpeleka mu studio, atafute makuta ya kumfanyisha video, avale mzuri, atakate, afe na ma development zengine na ma projet zengine, una comprendre?
Yeah. Ndio. Ndio. Zingine ma projet, ndio. Yeah.
So Erickson, courage kabisa, uko kijana mzuri, mpambanaji sana. Shukrani zangu kabisa zikufikie mzee wangu, unaona?
Ah, merci sana kabisa.
Erickson, tuko na sana we kabisa, me tutaenda na nyimbo yako ile ya gospel.
Yeah.
Ile ya gospel itatusindikiza kwa msa. Tutaanza sasa kuita ndugu yetu mwaiko Amerika juu isa ya kule hapo ni busiku.
Yeah.
Sasa kumupata ni nguvu, tutaanza muitaita, tukimpata kwa msa na ndio tunarudia kwa microphone za Moria, mnamsikia na yeye tunamuoji moja ama mbili kwa msa, tunasonga na bingine.
Yeah. Yeah.
Tuendelee.
Msanii wenyu Pio Gavana Maneke kutokea Mudaka, napendaka fuatilia emission Talent Pur kwenye Radio Moria FM na mtangazaji wetu Nel Nedi.
Ni mtoto wenu Kenny Beta Beat toka Bukavu. Napendaga sana kusikia emission yetu Talent Pur kwenye Radio Moria FM na mtangazaji wetu mtoto wetu wa Bukavu Nel Nedi.
Fata emission Talent Pur ya Nel Neddy nona Twitch boy we mega kama emission Talent Pur inatanza.
Tusikose kufuata.
Fet Kila ni msanii wenu kutoka Bukavu.
Eske utakosa?
Mi napendaka kufata emission Talent Pur pamoja na mtangazaji wetu.